Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala at-taqwa likulli khairin sababa wa baban wa miftahan wa wa'ada al-muttaqina bis-sa'ada wan-na'im. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. يا حاضرون الكرام، أما خطبتنا اليوم سنعيش معكم في قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غراض شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. والصلاة والسلام على آله وأصحابه وسلم. Hutuba yetu ya leo tuishi katika hii aya tuliyoitaja katika surati Tahrim, pale Subhana alivyotahadharisha kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, Allahumma ja'alna minal mu'minina. Enyi mlioamini, qu anfusakum, okoeni, chungeni, tahadharini na nafsi zenu, waquduha nnasu wal hijara. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Haya ni maeneo mawili. Hadharini na nafsi zenu, chungeni nafsi zenu, lakini na nafsi za wale ambao ni watu wenu. Sisi hatuna watu, ila sisi tunao wanaotutegemea. Lakini hadhari hizi mbili, kwamba watu wenu nyinyi pamoja na watu wenu, min adhabi nari, kikubwa zaidi ni kujichunga, kuchukua tahadhari kutokamana na adhabu ya moto. Subhana, kwa uhodari ameumba mioto katika sampuli saba. Uko moto unaitwa sakar, wama adraka ma sakar. Nini kitakachokupa bishara hapa nilikowekwa ndio katika sakar? Nini ishara kwamba hapa niko rangi tatu? Moja, lile daraja hapo utajua sasa niko rangi tatu. Pili, wingi wa watu. Tatu, miundombinu yetu kama ni mizuri kama ni mibaya, ndicho kitakachokupa bishara hapa ni rangi tatu. Nini bishara kwamba niko Masjid Maryam? Uzuri wa msikiti wetu, ukarimu wa viongozi wetu, ukarimu wa waumini wetu, hizo ni katika bishara. Wama adraka ma saqar, bishara ipi itayokupa moto hulo ingizwa hapa ndio niko katika saqar? Ishara ya kwanza, la tubqi wala tadhar, haubakishi ugozi ngozi ya mwanadamu, haujaekwa tayari ule moto umeshakuvuta wenyewe automatically umeshaingizwa. Lakini wakati pia unaadhibiwa, Mwenyezi Mungu atunusulie mbali sisi na watu wetu katika wale ambao wanaotutegemea sisi. Anasema moto huu itafikia wakati wale watu wanavyoadhibiwa taulizwa, ma salakakum fi sakar, mtupeni taarifa, nini kilichokuingizeni katika huu moto unaoitwa sakar? Wama adraka ma sakar, nini bishara kwamba wewe, mimi, sisi tuko sakar? Adhabu inavyoendelea, manake swali tunaloulizwa, nini kilichokuingizeni hapa? Qalu lam naku minal musallina. Maneno haya pamoja kwamba sisi hatukuwa wenye kuswali, ama tulikuwa tunaswali, lakini swala zetu kwa jinsi tunavyojua, aljumaa ila aljumaa, hapa katikati sisi tuko likizo, Ramadhanun ila Ramadhan, baada hapo likizo mpaka Ramadhan nyingine, Eidun ila Eid, mpaka Eid nyingine, siku ya shughuli msikitini mpaka siku ya shughuli msikitini. Sasa ishara gani? Qalu lam naku minal musallin, moja hilo. Walam naku nut'imu almiskin, jambo la pili, sisi hatukuwa wenye kuhudumikia masikini, sisi hatukuwatizama kwa jicho la huruma wale watu wa hali zetu za chini. Niwakumbushe, kila mmoja wetu anajiona kwamba mimi sistahiki kutoa, lakini tuwakumbushe, kila mmoja wetu anastahiki kutoa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amepata posema, man kana lahu malun, yule aliyopewa ruzuku ya mali, Chaneli zake zinasoma, falyatasaddaqu bimalihi, mkono wake ufunguke kwa mali yake kuwapa wasiojiweza. Huyu tumuone uchumi wake unafanya kazi katika jamii. Waman kana lahu quwwa, aliopewa afya njema, nguvu zake anazo zinafanya kazi vizuri, falyatasaddaqu biquwwatihi, nguvu zako tuzione kwa maslahi ya Uislamu. Pahara panajengwa panatiwa zege, nenda kanyanyue. Pahara pananyanyuliwa matofali kwa sababu ya ujenzi wa madrasa, nenda kanyanyue. Ule uhensamu wako weka pembezoni. Waman kana lahu fikra, aliopewa mawazo mazuri ambaye anahisi hapa nikichangia, nikisema, nikiwaambia tutapata fikra ya sisi, jambo letu, taasisi yetu, umoja wetu, sisi kuwa ni wamoja na jambo letu kwa ajili ya la ilaha illa Allah litapata kusonga mbele. Basi fikra zako zitoe, ziambie, waelekeze, eleza, isiwe kwa fikra zako sababu ya sisi na kama watu kuto kupendana tena. Aya yetu tunayoishi nayo ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, emuokoeni nafsi zenu na wale jamaa zenu kutokamana na adhabu ya moto. Huo moto subhana akasema waquduha nnasu walhijara. Bahati mbaya iliyoko huo moto kuni zake wala si kuni, bali kuni zake ni mimi na wewe tunaosikiliza. Ikisha kuni nyingine ya ziada ni mawe. Abdul Ashaq alisema maneno wakati anasema katika kuisikiliza aya nyingine, alaiha tis'atun ashara, ndani ya huo moto kuna malaika 19. Kafiri huyo akaambia watu, akaambia sikilizeni, Mungu wa Muhammad amekosa maneno ya kusema. Hivi katika makawanda ya moto kuna malaika 19, sisi mamilioni ya watu watushinde malaika 19? Fasihi ya aya kilichokusudiwa ni kusema wote tutaingizwa katika wad Jahannam, lile jangwa la moto moja, lakini badala ya kuingizwa katika ule moto, ndani yake kuna vyumba maalum. Kila mmoja wetu ana chumba chake, ikisha kuna mfiniko wake. Baada ya kuingizwa, maana yake panatakiwa pafungwe. Hapa juu yako kuna malaika 19 ambao katika aya ya mwanzo tuliyoitaja wasifu wao ghiradhun shidadun, wenye nguvu, wana experience ya kuadhibu. Ghiradhun shidad, hawapokei corruption, in Swahili rushwa, hawapokei. La yaasuna Allah ma amarahum, hawana sifa ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Ma kwa yale ambayo amarahum, yale walioamrishwa wanafanya kana kwamba walivyoambiwa. Wayafaluna ma tu'maruna, hufanya kana kwamba walivyoamrishwa. Aya hii tufunge hutuba yetu kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Muumini ulioko hapa sasa, wewe ndio mwenye mke kule nyumbani. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, unao mabinti wako wawili, watatu, wanne, 40. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, unao vijana wako chipukizi baligh, wengine tayari ni wakubwa, una wachungaji. Nafsi yako tumeshaiona katika msikiti, mke wako, wake zako, watoto wako wanaishije? Kwani hatujawahi kusikia au kuona muadhini wa msikiti mke wake ni mcheza kitu fulani kule ambacho si kizuri ukitaja katika mimbar? Hatujawahi kusikia baba imamu wa msikiti binti yake ni katika mwenye kufanya biashara fulani za haramu maeneo fulani. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Katika kuitizama eneo letu hili la pili, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, moja kati ya maneno husema, anasema awwal, jambo la mwanzo, ma tusalu almar'ati yawma alqiyama, kuulizwa mwanamke siku ya kiyama, yule ambaye unaona wewe ya kwako ameshakuishia, mimi sina swali bwana, ya kwake atamjilia mwenyewe. Kumbuka ile siku ya kuhukumiwa, huyu atafikia wakati atakushika kanzu. Allah, huyu wapi unakompeleka? Huyu ndio yule ambaye mimi nilikuwa ananiacha nyumbani haniambii. Hakuchukua ijtihada. Na wake zetu wako hivyo leo. Tizama shughulini kule wanakokwenda, maajabu na mauzauza anayoyafanya. Mume ndio wewe ambaye sasa umependeza kwa kanzu na ndevu. Lakini basi awal ma tusalu almar'ati yawm alqiyama, jambo la kwanza kuulizwa mwanamke siku ya kiyama, umwanzo wa jambo anasema an salatiha wa balaiha. Majambo ni mawili tu, swala yake ameiswalije, ambayo wewe na mimi kama viongozi tulishindwa kuwasimamia.
Amekusumbua sana. Dunia mwanamke si mmoja, usitafute majanga. Mbona mwiba ukinisumbua sana huwa nautoa ili nisiendelee kuumia. Kuna maisha ya dunia alafu kuna maisha ya wapi? Khera. Lakini kulitizama hili jambo la pili, mwanamke kuulizwa mume wake ameishi naye vipi. Sisi sote hapa ni wachunga. Kumaliza hutuba ya kwanza, twendeni tukachunge yalo mazuri kwa wake zetu. Mwanamama, almar'atu sirahun dhu haddaini, mwanamama maana yake amechukuliwa ni mtu mwenye makali mawili. Makali yake yanakata kote kote, kutegemeana umemtreni vipi, umemtengeneza vipi. Akiwa mwanamke mwema, tumepata familia njema. Mwanamama haeleweki, umeangamiza familia yako. Sasa kwanza, vijana wenzangu ambao bado hatujaoa, mchunga yule wa kuoa. Baba zetu ambaye mnatarajia kuongeza, basi usifanye mistake kama ile ya kwanza, chunguza. Mwanamke huolewa kwa mambo manne tu, Mtume kayasema sallallahu alayhi wasallam, dini yake manake waldiniha walnasabiha waljamaliha walimaliha, yote yote Mtume akapigilia msimali akasema farfa bidhati dini, emchagua mwenye dini, tarfa yadaka, mikono yako itapata amani hapa tuliko na kule tuendako. Hutuba hii ya kwanza kwa nukta tatu tumalize. Hapa wengi ukitutizama tunapendeza sura, lakini wahanga wa ndoa. Majibu tunaojibiwa majumbani kwetu kila mmoja wetu anajua. Jinsi unavyoendeshwa nyumbani kwako unajua. Ukiwa katika ofisi yako ni bwana mkubwa, ukiwa nyumbani unatulia, husemi chochote, hufurukuti. Na wale wake zetu ukimwambia tu cha, basi hujamaliza yeye mwenyewe kashakwambia cha ng'ombe, cha rambe, cha manzi. Hem, sema vizuri. Na wakati wanasema na vijibao viko usoni kwako, unatulia. Sasa basi kulitizama hili ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, chunguza pale ulipooa. Kwa sababu gani? Awwal ma tusalu almar'ati yawm alqiyama an salatiha wa balaiha. Wewe mume pia swala, aliishije na wewe? Wewe uliishije na yeye? Na sisi pia tunayo madhaifu kuwajibu majibu ya nyodo, na sisi pia tunayo madhaifu ya kurudi saa 5 usiku. Pakasemwa katika namna mzuri kutizama hili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, moja ya jambo anasema, waqala Ali karrama Allahu wajha dakhaltu ana wa Fatima, moja ya siku mimi Ali pamoja na Fatima binti Rasulullah tuliingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa minajili tu ya kwenda kumsalimia nyakati ya asubuhi. Kwa bahati mbaya tulivyoingia, fawajadnahu yabki, tukamkuta Mtume analia, tena bukaan shadida, kilio ambacho ni kikubwa sana, kilio ambacho si katika hali ya kawaida, kilio ambacho kimepitiliza. Faqultu, mimi Ali nikasema, ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi, na kusudia wewe Mtume ndio baba yetu, ndiyo sehemu ya mama yetu, kwa ujumla wewe ndio mlezi wetu. Malladhi yubqika, haya nini tena kinachokuliza Mtume wa Allah? Ikiwa wewe ndio sharfu ya umma, wewe ndio mtume wa Mungu, ndio mpenzi, nini kinachokuliza? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, ya Ali, ewe Ali, amma lailatu usriya bi, ama usiku ambao mimi nimepelekwa katika usiku wa Isra wal Mi'raj, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Katika ule usiku ambao mimi nimepelekwa, raaitu nisai min ummati, nimeonyeshwa au nimeona wanawake katika ummati wangu. Hicho kinachoniliza, nimeona wanawake katika ummati wangu. Yuadhibna min anwa'i al-adhab, wanaadhibiwa kwa aina tofauti tofauti za adhabu. Wewe na mimi tumeoa, wake zetu tunaishi nao vipi? Mke ulionaye yukoje? Si ndio yeye kiongozi wa umbea pale mtaani, na hilo unalijua? Si ndio yeye fitna wa familia hazielewani, tunavunjana udugu kwa sababu ya yeye, na wewe unalijua? Si ndio yeye kakwambia mama yako mzazi, kikongwe chako, uchafu wako ondosha? Si ndio wewe? Ndio wanawake wale wale nakwambia, bwana, kwa kuswali swali kwako nipe taraka yangu. Ukitaka mimi na wewe mambo yetu yaendane, achana na habari ya kuswali. Na wakati mwingine tunaacha kweli kuswali.
Ndio yule ambaye anakuambia nataka kinjunga kwa sababu nakwenda katika harusi ya mdogo wangu, unataka ninunulie, hutaki nipe taraka yangu, tena kakushikia na kisu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kulitizama hili, Mtume Muhammad amelibashiria wazi kwa kusema, nimeona wanawake wanaadhibiwa kwa aina tofauti tofauti za adhabu. Sampuli gani ya wanawake? Insha Allahu taala turudi katika khutba yetu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara عليها ملائكة غراض شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا إياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين المؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، المواهب العظام والمتكلم بالقرآن والخالق للإنسان والمنعم عليه بالإيمان. والحمد لله الذي أمرنا بالدعاء ووعدنا بالإجابة. تقدست أسماؤه وصفات رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wasia maratan thania kwangu na kwenu, tunamuomba sana Allah tie sisi katika uchamungu ule tuliotoka nao katika Ramadhan, tuende tukayasimamie majumba yetu ili kuweka hali ya mazingira mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, raaitu mra'atan, nimeona mwanamke, au raaitu nisai min ummati, nimeona wanawake katika ummati wangu, yuadhibna min anwa'il adhab, wanaadhibiwa kwa namna tofauti tofauti ya adhabu. Fabaqaitu lima, nikalia kwa yale ambayo raaitu, niliyoyaona, min shiddati adhabihinna, kutokamana na shida ya adhabu wanazoadhibiwa wale. Kama mimi ni ummati na mimi kama mimi ni kiongozi wa umma, hili kwangu limenitia stress mpaka hapa niliko, bado ninawaza yale niliyoyaona. Kwa nini tumeyasema haya? Tunayasema haya wakati mwingine sisi ni walimu kwa wake zetu. Ukiwa mwalimu, fundisha kwa uweredi, kwa busara, hekima na upendo. Wakati mwingine lugha ya ukali kwa wake zetu hawawezi kutuelewa kile tunachokusudia. Siku nyingine rudi hata na kijizawadi mpe. Siku nyingine tena rudi hata na kijipipi, hebu mkabidhi. Alafu siku nyingine toa darasa, mwambie yale ambayo wewe unayoyafikiria, huyu atakupokelea. Lakini kila wakati ukali umezidi, ahueni ya mwanajeshi ana afadhali kuliko bwana mkubwa wewe. Kila wakati kashfa na matusi na masemango, hilo kwetu hatuwezi kupokelewa katu. Sasa watu hawa ni watu ambao sisi tunahitaji kwenda nao vizuri, kwa sababu Mtume alipata po kusema huyu mwanamke ni sirahun dhu haddain, lakini pia huyu mwanamke ni courage, ni school. In a'adataha a'adatta sha'ban tayyiban al-akhlaq. Huyu mwanamke ikiwa ametulizana akapata mafundisho mazuri, kalea vizuri, tumepata jamii iliyo mzuri. Asa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa wanawake wale, raaitu mra'atan mu'allaqat bi sha'riha, mwanamke wa mwanzo niliyomuona kule motoni, nimeona mwanamke amening'inizwa kwa nywele zake. Zile nywele kama ziko 70,000, imeshuka minyororo 70,000. Kila unywele mmoja umefungwa katika ule mnyororo, ikisha ule mnyororo umenyanyuliwa na ule mwanamke, ndivyo alivyonyanyuliwa na heng kupitia zile nywele. Sampuli ya kwanza ya mwanamke ambaye nimeona. Lakini yakhli dima'uha, nywele zake zimening'inizwa na ubongo wake unachemka kwa ile adhabu. Hapa chini hakuna alichokanyaga. Waraaitu mra'atan mu'allaqat bilisaniha, sampuli ya pili nimeona mwanamke ambaye amening'inizwa kwa ulimi wake. Ule ulimi umevutwa kiasi cha kutoka Kapigwa mnyololo, ikisha ule manake ukavutwa, anahengi hapa katikati kupitia ulimi, hapa chini hakuna chochote alichokanyaga. Walhamimu yusabbu fi halqiha, na maji moto yanabubujizwa katika mdomo wake. Sampuli ya pili ya mwanamke, chunguza mke nilonaye, chunguza bintio ulionaye, chunguza yule ambaye namlea. Sampuli ya pili. Sampuli ya tatu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, raaitu mra'atan qad shuddat rijlaha, nimeona mwanamke ambaye imepindwa miguu yake, ila thadbaiha, imekuja mpaka usawa wake wa matiti. Ile miguu imepindwa mpaka usawa wa matiti, kisha imepigwa mnyololo vizuri. Lakini haikutoshelekana tu kuwa mazingira hayo, anasema waqad sallata Allahu alaiha alhayati walaqarib, amesogezewa wale machato na mainge makubwa makubwa, wanafanya kazi ya kumng'ata yeye. Swali lakuja, hawa hawafi katika ule moto? Rudi pale pale, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu mambo yake akitaka yawe uamrisha tu. Lakini kama watu wa dunia waliweza kumtengeneza katika season nyoka mmoja anaitwa anakonda, akimtaka mtu atamfukuza, atamtimua mbio, hata kama akapita katika kichochoro kidogo atapambana naye mpaka tu atampata yule. Kama aliweza, vipi Mungu ashindwe katika majambo yake? Sampuli ya tatu ya mwanamke akasema, waraaitu mraatan, na nimeona mwanamke muallakat bithadbaiha, amening'inizwa kwa matiti yake. Yale matiti yamepigwa mnyololo, ndio ananing'inizwa kwa matiti yake. Sasa ameulizwa nini kinachokuliza, na Mtume anajibu. Lakini wakati anajibu, na mimi nitizame mke wangu. Wakati anajibu, nigeukie familia yangu, nigeukie watu wangu, nirudi katika ile aya ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja sampuli ya tano ya mwanamke aliyomuona. Wa raaitu mra'atan, na nimeona mwanamke ra'suha ra'sun khinziri, ana uso ambao ni uso wa nguruwe, wa badanuha badan himar, na ana mwili wa punda. Double fence, manake ni kama wajihi mbili, uso wake nguruwe, mwili wake punda. Chunguza binti yako, chunguza na mimi pia binti yangu, nichunguze mke nilionaye. Ushamwelimisha, ushapambana sana, jitihada zote ushafanya, vikao ushakaa, familia washasema, wenye kushauri washakwambia huyu hakufai, si mke. Unaambia mabwana, mimi ndo nishapenda, nikimwacha huyu nahisi mimi tena basi sina uhai. La taknat min rahmatillah, rudi katika hiyo aya, usikate tamaa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kataja mwanamke wa sita na wa mwisho. Bwana Mtume akasema, waraaitu mra'atan ala surati alqalbi, na nimeona mwanamke mwenye sura ya mbwa. Kabisa, sura yake ni mbwa, jimbwa. Tena mbwa ambaye maana yake ndio iko katika mazingira hayo. Lakini wanaru tadkhulu min fiha, na moto unaingia katika eneo moja la siri, unatokea mdomoni kwake. Haya ndiyo mazingira ambayo mimi niliyoyaona katika mazingira ya motoni. Lakini haikutosha, wal malaikatu yadhribunaha bimaqami min nari, na malaika wanamuadhibu yeye kwa mazingira magumu mno ya mashikio ya moto wa Jahannam, kwa yale mazito alonayo. Niwaambie na mimi pia nijiambie, al-ummu madrasatun, huyu mwanamke kumbuka yeye ni chuo. In a'lataha a'data sha'ban tayyiban al-akhlaq, akitulia na wewe utatulia, asivyotulia wewe katu hata ibada zako pia utakuwa unazifanya kwa ajabu. Bwana mmoja aliwahi kudaiwa taraka, tena ni khatibu, mpaka siku ya Ijumaa akawekewa kila kitu chake, anaambiwa hapa leo hutofanya chochote, nataka taraka yangu. Kisa mwanamke tukajifakhiri mbele ya wenzie, khatibu ni mimi wala si huyu. Wenzi wake akaambia shika adabu yako, khatibu ni huyu, wewe mwanamke ulisomea wapi? Akaambia basi tusubirini Aljumaa inayokuja mtapata habari kwamba ni mimi au ni yeye. Akaanza kufanyiwa vituko bwana mkubwa mapema sana, nataka taraka yangu, nataka taraka yangu, taraka yangu, taraka yangu. Madai yakawa ni makubwa mno kiasi kwamba bwana mkubwa hana amani. Alhamisi kabeba vitabu vyake anaandaa, madai yamekuwa ni makubwa, nakuja anafanyiwa visa, mwisho wa siku hotuba haieleweki.
Amekuja kama hapa anasema alhamdulillah, nawahusia wanawake wenzi wangu, sisi sote tumche Mungu, manake la mbele nyuma, nyuma mbele. Wale waumini akasema huyu kashachanganyikiwa, kwanza tumshusheni. Haieleweki. Alivyoshushwa nyumbani, manake la mwanamke akajifakhiri, hotuba leo mnaionaje? Akasema leo hatujaielewa. Akamwambia sasa subirini wiki ijayo, next week subirini hotuba babu kubwa. Wiki iliyofuata manake kaonyesha mapenzi mubashara, mume wangu nakupenda, kadha kadha kadha, kimekwenda kimerudi, samahani sana, ilikuwa tunataka kuwaonyesha wale wanawake kwa sababu ilikuwa amekosa adabu mbele yangu. Sasa kafanyiwa kila kitu, kanzu yake kapasiwa vizuri, kawekwa utuli na kila kitu. Wakati uliofika na vitabu vyake kasogezewa, huku anapepewa, kasogezewa juisi, maji ya baridi, kasindikizwa mpaka katika lango la msikiti. Maana yake maeneo yote yako wazi wazi, na mke anampenda. Bwana mkubwa alianza kutoa hutuba pale mlangoni, na alhamdulillah nahmaduhu. Akamwambia bwana mkubwa, bado hujafika katika mimbar na muda bado, subiri. Kuonyesha kwamba wake zetu tukipata wake ambao wametulizana na sisi, ibada zetu na maisha yetu na pirika zetu zitakuwa zimekaa vizuri. Tukipata wanawake ambao ni mtihani, na sisi tutakuwa katika chumba cha mtihani ambacho haijulikani mwisho wake lini. Kwa kumaliza hutuba yetu ya mwisho, tumalize kwa kusema Mtume alivyowasilisha yale, faqamat Fatimatu Zahra, huyu Fatima akasimama kwa hamaki sana, akasema waqalat ya habibi wa qurrati aini, ewe kipenzi na tulizo la macho yetu, ma kana amalu haulai, haya makosa gani walikuwa nayo hawa wanawake, hata wakaa alaihinna fi hadha aladhabi, mpaka wakaingia katika mazito haya ambayo hapo umetueleza. Mimi na wewe chunguza familia zetu, kama zimekaa vibaya tengeneza upendo. Mmoja katika watu anasema kuna baadhi ya watu toka waambie mke wake wakati ya uchumba I love you, tarajiwa wangu, hajamwambia tena neno hilo, na kusema wala si ushamba. Usivyosema wewe atakwenda kuambia. Tukitoka hapa tutengeneze mazingira, emkaa naye, nunua hata kiji big bomb mpelekee, mwambie mke wangu nakupenda sana, hii ni zawadi yako. Maadamu una miaka 40 katika ndoa hujamzoesha, usishangae kupewa neno la ovyo. Kulikoni? Hii ndio nini? Ya nani? Hii ya kwako. Makubwa ya kwangu mie. Shika uchafu wako, kwa sababu hajazoea. Kuanzia sasa tuleeni ndoa zetu kwa kuwazoesha, ili wao watulelee na wao watulee na sisi tuwalee. Kuambiwa huyu ni mke wa ustadhi, unashangaa yule tunamfahamu ndo mke wake, huyu ndo mke wa mtoa adhana. Subhana almaliki nnas, ndio huyu mwenye miguu ya kenge, nywele za kondoo. Wako wanawake wako hivyo. Ni mwanamke ana rangi 40, ana rangi ya kijani, nyekundu, red, brown, black, mwanamke mmoja. Subhana almaliki nnasi, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Nichunguze familia yangu, chunguza familia yako. Kwa kumaliza hutuba yetu ya kwanza, swali ambalo anauliza Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallama alijibiwa kwa kuambiwa na sisi tukitoka hapa kila mmoja wetu achunguze. Bwana Mtume alisema, wa amma almuallakati bilisaniha, ama yule mwanamke ambaye amening'inizwa kwa ulimi wake, fa innaha kanat tu'dhi zawjiha, yule alikuwa anamuudhi mume wake kwa maneno ya hovyo, kwa maneno ya kumshambulia, kwa kumpa maneno yasiyofaa. Wa amma almuallakati bithadbaiha, ama sampuli ya pili, yule mwanamke ambaye amepindwa kwa miguu yake, anasema fa innaha kanat tu'tiu firashi zawjiha, huyu ilikuwa anafanya zinaa katika kitanda cha mume wake, ilikuwa na ghini, mume akitoka yeye anaingiza wa kuingiza, aidha wakati mwingine mume yupo, basi ili mradi kwamba anafanya ule uchafu fuska katika kitanda cha mume wake. Ikiwa hili ni katika tukio la pili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam analitaja, wa amma allati, ama mwanamke ambaye anasema shuddat rijlaha, imepindwa miguu yake, ila thadbaiha, mpaka kuelekea katika matiti yake, wa yadaha ila nasiyatiha, na mikono yake imo katika nywele zake za utosi. Waqad sallata Allahu alaiha alhayat, na kwa hakika amesatilishiwa, amesogezewa alhayat wal aqarib, wale machatu wakubwa pamoja na mange. Fa innaha kanat la taghtasil min aljanaba, hakika mwanamke huyu ilikuwa haogi vizuri, hajitaharishi kutokana na janaba. Jiulize wake zetu, je, tumeshawapeleka madrasa alau kuweza kupata elimu ya namna ya Ya kuoga kutokamana na kujitoharisha na suala zima la janaba. Lakini wal haidh, na kitu chengine haidh, pale period mwanamke anavyomaliza, je, anajitoharisha kwa msingi wa dini yetu kana kwamba mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuelekeza? Lakini pia watastahzi'u bisalati, anasema na kichwa chake kimekuwa ni kizito katika utekelezaji wa swala, anaswali kwa namna atakavyo na sio kwa msingi wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa amma allati, ama yule mwanamke ambaye raasuha raasun khinzir, ana kichwa ambacho ni kichwa cha mfano wa nguruwe, wa badanuha badanu himar, lakini pia ana mwili ambaye ni mwili wa punda. Fa innaha kanat namaman, anasema mwanamke huyo alikuwa ni fitna, ni chanzo cha matatizo ya magomvi ya kifamilia, ni chanzo cha matatizo ya magomvi mtaani, watu hatuelewani kwa sababu ya kwake, amekuwa ni fitna. Lakini kadhaban, pia ni muongo, tena muongo wa kupitiliza, neno la hapa liko pale, hapa atakuongopea hivi. Wa amma allati, ama mwanamke ambaye ala surati alqalbi, ana sura ya mbwa, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wannaru tadkhulu min fiha wa takhruju min dubuliha, unaingia mdomoni kwake na kutokea sehemu zake za siri. Fa innaha kanat mannana, mwanamke huu tabia yake alikuwa ni msimulivu wa majambo ya ndani, mtoa taarifa za masala ya ndani. Isitoshe hasadan, au ni hasada, hasad maana yake anasema wa ya bunayya, ewe mwanangu, alwailu limraatin, na ole kwa yule mwanamke ambaye yasi zaujaha, atakayemwasi mume wake, ole anayo adhabu kali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawaasa kwa kuwaambia, lakini nami pia ni kujiambia kupitia hutuba yetu, tusichunge sana familia zetu, tuchunge mabinti zetu na wake zetu. Neno la ndani liko nje, aibu zetu za ndani, hali ngumu yetu ya ndani iko kwa wanafamilia, iko kwa mashoga mtaani kote nanuka kwa sababu tu yake. Si mwanaume yule, ni mwanaume suruali tu, hana lolote, hakuna anachokiweza, kuanzia kitandani, mavazi, hata chakula. Na jana sisi tumeishia kuyanywa maji tu. Kila mmoja wetu hebu ichunguze nafsi yako, hebu muogope Mungu, kagua, huna mwanamke wa sampuli hii? Hawa wakati sisi sote tunawatafuta, ikague, rudi katika aya ya ayuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Lakini kila mmoja wetu aende akaichunguze nafsi ya kwake, pakatajwa na wenye kutajwa. Idha raa ar-rajula yaftahu baba sayyaratihi, ukiona mwanaume anamfungulia mlango wa gari yake mke wake, fa'lamu annahuma jadide, tambua kimoja kati ya hivyo viwili ni vipya, kimoja kati ya hivyo viwili ni kipya. Ima kama si mke ni mpya, gari itakuwa ni mpya. Ama mwanamke ni mpya, anaonyesha mapenzi mubashara. Haya bibi wangu, hebu nishakufungulia, ingia. Kisha ule mlango unafungwa. Lakini baada tu ya mwezi mmoja miwili, kitendo hichi hutokiona tena. Kila mmoja wetu achunguze alikuwaje before marriage, after marriage, kabla na baada, na baada ya kuoa unaishije na mke wako. Kwa hiyo kama mke si mpya, basi mpya ni hii gari inaogopewa kupigwa kwa nguvu sana mpaka huu mlango wake ukaharibiwa. Sasa ajifana mpenda, kumbe anaupenda mlango wa gari. Haya, ingia mke wangu. Ikisha ule mlango utafungwa kwa kunyenyekewa. Tuwanyenyekeni vizuri kwa upendo na huruma hawa wake zetu, ili mradi darsa zetu waziweze kuzipokea vizuri, waishi vile ambavyo sisi tunavyoweza kutaraji. Mwenyezi Mungu atumpe msaada wa kuweza hawa wanawake kuishi nao vizuri. Vitimbi vyao ni vikubwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا من المؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا خيرا مخز ولا فاضح برحمتك الله يا أكرم الأكرمين، أن تهب لنا قلبا تقيا نقيا وأن تغيثنا يا غياث المستغيثين. نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك وبقدرتك ورحمتك الله يا أكرم الأكرمين. وصل وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.